Zilikuja kwa malengo gani? Haya ndiyo tunaweza tukajifunza ili kujua historia ya kweli. Kwa nini leo Biblia ipo? Kwa nini imeitwa Biblia? Nani aliiandika Biblia? Lazima turudi katika misingi ya mafundisho ya historia inayofundisha theolojia katika kitabu hiki wanachokiita Biblia. Nabii Danieli anatufundisha juu ya wanyama wanne. Anatuambia katika wanyama hawa wanne ni falme nne zitakazotokea duniani. Wanathiolojia wa Kikristo wamefundisha falme hizi nne ni mataifa makubwa manne yaliyotawala wana wa Israeli. Wanathiolojia wa ulimwengu wamefundisha mataifa haya manne yaliyokuwa yametajwa ndani ya Biblia ni falme nne zilizowatawala wana wa Israeli kwa miongo kadhaa. Taifa la kwanza ni taifa la Babeli. Taifa hili Mwenyezi Mungu alilituma na kuliruhusu liwatawale wana wa Israeli kutokana na jeuri yao kwa namna walivyoshindana katika mauaji baada ya kifo cha Nabii Suleimani aliyeiandika Torati na kujenga hekalu lake Suleimani mwaka wa 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Alipofariki Nabii Suleimani, moja ya makozi kataka kurudia uongozi, yani taifa hili likataka kuongozwa na watu wa taifa moja. Mataifa 12 ya wana wa Israeli yakagoma, yakawa hayataki kuongozwa na ufalme wa taifa moja, jambo ambalo wana wa Israeli wakagawika makundi mawili. Makundi mawili yakaenda kaskazini na makundi mawili yakaenda kusini. Hawa walioishi makundi 10 yakaenda kusini. Haya makundi 10 yaliyoenda kusini wao wakajiita Waisraeli, na makabila mawili yaliyoenda kaskazini wao wakajiita Wayahudi ama Wayuda. Hawa Wayahudi ambao walikwenda upande wa kaskazini wakamiliki Torati wakishirikiana na Walawi, na haya makabila 10 yaliyokwenda kusini wao wakamwacha Mungu na kuamua kurudi katika visogo vyao, wakiamua kuabudu ndama aliyetengenezwa na Musa Samiri mwaka wa 517 wakati Nabii Musa alipokwenda kuchukua amri 10 za Mungu zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe. Mwenyezi Mungu akawaletea taifa la Babeli, akawapiga mataifa yote mawili na kuwachukua utumwani mwaka 666 BC wana wa Israeli chini ya Nebukadreza, mfalme wa taifa la Babeli, mfalme wa pili katika taifa la Babeli, akawatoa katika nchi ya ahadi na kuwaleta katika nchi ya Iraq, katika eneo linaloitwa Babeli. Wayahudi wakaishi utumwani Babeli zaidi ya miaka 200. Wakiwa utumwani Babeli, wana wa Israeli walibebwa pamoja na Torati. Nebukadreza akavunja hekalu la Nabii Suleimani sehemu yake, akaondoka na vyombo vya ndani ya hekalu kwenda navyo mpaka katika nchi ya Babeli. Baada ya kifo chake akatawala mtoto wa dada yake. Nebukadreza alipofariki akatawala mtoto wa dada yake ambaye alikuwa akiitwa Belshaza. Belshaza mfalme wa Babeli ndio yule aliyetajwa katika Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nabii mtu huyu Mbabeloni huyu Muiraki huyu aliwarithi wana wa Israeli kutoka katika mikono ya mjomba wake Nebukadreza. Na Nebukadreza alirithi madaraka kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa akiitwa Nimrod ama Namrudha bin Kanaani. Namrudha ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani katika Surati al-Baqara sura ya 2 aya ya 259. Mungu amemtaja mtu huyu anaitwa Nimrod ama Namrudha, mtu aliyejiita Mungu miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Yesu, na huyu aliishi kipindi cha zama za Nabii Ibrahim. Namrudha ama Nimrod alikuwa na mke anaitwa Semiramis. Semiramis na Nimrod waliishi kama miungu wawili katika nchi ya Babeli. Nimrodi akiwa Mungu baba na Semiramis akiwa Mungu mama. Waliishi miaka mingi bila ya kupata mtoto. Baadaye Semiramis kwa kuto kupata mtoto akatembea na mfanyakazi wao, waziri mkuu wa taifa hilo wakati huo, akapata mimba mama. Alipopata mimba akaidanganya dunia Kwamba amepata mimba kwa nguvu za jua, kwa sababu wakati anatembea na mfanyakazi wao huyu Nimrodi alikuwa ameshafariki na walishaidanganya dunia kwamba Nimrodi amekwenda kwa jua na anaishi kwa nguvu za jua. Huyu aliitwa kama Mungu jua, na ndiyo maana katika 2259 ya kitabu cha Qur'ani Mungu anaripoti historia ya mazungumzo baina ya Nabii Ibrahim na Namrudha. Ibrahimu alipomwambia yule mja wa Mwenyezi Mungu kwamba Mola wangu anaua na kuisha, anaua na kuhuisha. Nimrodi akachukua wafungwa wawili waliohukumiwa kifo, mmoja akamkata kichwa, mmoja akamwacha salama, akamwambia huyu nimemuua, huyu nimemuisha. Nabii Ibrahimu akamkwesheni swali kutokana na slogani yake ya kuwa yeye ni Mungu jua, analimiliki jua na yeye ndiyo Mungu wa jua. Akamwambia Mola wangu ulipeleka jua magharibi akilichomozea mashariki, ikiwa wewe ndiye Mwenyezi Mungu basi litoe jua magharibi ulirudishe mashariki. Mwenyezi Mungu anasema akafadhaika yule ambaye aliulizwa swali na Nabii Ibrahim, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Huyu ndiyo Namrudha bin Kanani ambaye mke wake alizini na kupata mtoto mwanamume aliyejifungua tarehe 24 saa 6 usiku mwezi wa 12 mwaka 1873 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Mtoto huyu akaitwa Mungu Mwana. Akaanza kusherehekewa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1873 kwa mara ya kwanza akasherehekewa siku ya kuzaliwa kwake na akawa akiabudiwa kama Mungu Mwana. Na hii ndiyo historia ya kale zaidi ya historia ya sikukuu ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo Wakristo wote duniani huiamini na kuifuata siku hiyo, ambayo haiko kama katika maandiko wala haihusiani na Bwana Yesu. Hakuna andiko lolote katika maandiko matakatifu ya Biblia Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia yanayofundisha kwamba Yesu alizaliwa mwezi Desemba. Hakuna historia hiyo. Badala yake utajifunza Yesu alizaliwa mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Tutaeleza vizuri katika mada zijazo. Mpenzi mtazamaji wangu, tunaporejea kuzungumza utawala wa Namrudha bin Kanani au Nimrodi na mke wake Semiramis na mtoto wao Tamuzi, baada ya kuondoka kwao akaja Nebukadreza, ambaye nyuma kidogo tu nimekueleza Nebukadreza ndiye mtu pekee aliyewachukua Wayahudi kutoka katika nchi ya ahadi ya Misri na kuwarejesha katika nchi ya katika nchi ya Kanaani na kuwarejesha au kuwaweka katika nchi ya Babylon au katika nchi ya Iraq hivi sasa. Baada ya tukio hilo, Belshaza mfalme wa Babeli, mpwa wa Nimrodi, mpwa wa Nebukadreza, akachukua madaraka kwa mara ya kwanza. Akachukua madaraka, akayatumia vibaya madaraka. Moja ya vitu alivyovifanya huyu mpwa wa Nebukadreza ambaye alikuwa ikiitwa Belshaza, yeye alifanya vitu vingi vya ajabu alipotawala utawala wake mwaka wa 587 BC. Alifanya jambo kubwa la kuamrisha vyombo vya msikiti wa Baitul Maqdis pamoja na Torati vitiwe unajisi kwa kunywea pombe. Tukio hili lilipelekea kumfanya huyu mpwa wa Nebukadreza auawe usiku huo huo. Tukio lilifanyikaje? Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanaonyesha nini kilichotokea wakati huo, wakati Belshaza akifanya mambo ya ajabu ya kumchukiza Mungu katika nyumba takatifu, kwa kutumia vyombo vitakatifu vya Mungu. Danieli 5:1 inasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vyombo vya shaba na vya dhahabu na vya fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililopo katika nchi ya Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wafalme zake na wake zao na masuria zao wapate kuvinywea pombe. Basi vikaletwa vile vyombo vya dhahabu vilivyowekwa katika vilivyotolewa katika hekalu la Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wake zake na wakuu wake na wafamilia zake na masuria vyake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya shaba, wakaisifu miungu ya fedha, wakaisifu miungu ya dhahabu na chuma na miti na mawe. Na saa hiyo hiyo kikatokea kidole cha mkono wa mwanadamu kilichoandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akauona ule mkono, naye mfalme akakiona kile kiganja kilivyokuwa kikiandika. Maana yake nini? Mfalme na watu wake walipokuwa wanakunywa katika sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12, sikukuu ya kuzaliwa Tamuzi mtoto wa zinaa, ambaye ndiyo asili yake ni mtoto wa Nemrudha au Nimrodi, ambaye alikuwa anaabudiwa tarehe 25 mwezi wa 12 kama sikukuu yake ya kuzaliwa. Huyu bwana Belishaza alipokuwa akinywa pombe, akaamrisha vyombo vya msikiti wa Baitul Maqdis, vyombo vya hekalu la Nabii Suleimani viletwe vinywewe pombe mbele ya ufalme. Vyombo vilivyokuwa vitakatifu vikanywewa kwa vitu vinajisi. Alipokuwa Belishaza akinywa, huku anaendelea kulewa kwa kutumia vyombo vya msikitini, vyombo vya mahali patakatifu, akivinywea pombe na kuvinajisi, Mungu akaleta maajabu. Alimleta malaika akiwa katika kitanga cha mkono kisichokuwa na nini? Kisichokuwa na mkono wake, yani kiganja tu cha mkono kama hivi kimekatika, alafu kimeshika chaki, kikasogea karibu katika meza kubwa, mahala palipo kikabili kinara, eneo la ukuta mahali pachokaa, kitanga cha mkono kikawa kinaandika bila ya kuwa na mkono wala mwili, kimening'inia hewani na kinaandika maandishi. Swali, ni maandishi gani yaliandikwa? Yalikuwa na ujumbe gani? Na lengo la maandishi hayo ni nini? Danieli 5:24.